Nataka nitangaze habari zake leo. Anaitwa Jofrey Mgoo.
Sisi hatujambo, Yesu katuponya, katuhurumia. Sisi hatujambo, tuko salama. Yesu katuponya, katuhurumia. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana akiwa upande wetu, mama, ni nani aliye juu yetu? Mama, mama. Hata tupite kwenye giza, giza nene, hata tupite kwenye miamba inayoua, hata tupite kwenye miali ya moto, tunaye mwamba, ngome yetu, Yesu mwamba, mtetezi wetu. Hata tunenewe maneno ya kuua, hatujambo, Yesu mwamba wetu, nasema hatujambo.
Asante sana, amen.
Wazuri mama, nasema hatujambo.
Kwa kweli vijana nimewaona, amen.
Wazuri mama, nasema hatujambo, watamu kuliko sukari,
Kwa kweli vijana nimewaona. Na mimi nawaombea na nyie mema. Muko vizuri, muko vizuri. Mwekeni vizuri Jofrey. Wakati tunaenda mwekeni vizuri vijana. Namleta kwenu Recho Luhago.
tuna thamani kuliko dhahabu. Hatujambo, tuko imara kuliko milima. Mama, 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 mama. Iyo, iyo, iye mama, iyo, iyo, yo, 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 yo. Iyo mama, tuko salama, katuponya. Iyo, iyo, hatujambo, jana leo. Iyo, iyo, hatujambo, kama jiwe katuponya. Iyo, iyo, yo, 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 yo. Katawika katabu, katawika katabu. Tulinenewa mabaya, watu wakatuchukia. Tulifanyiwa vibaya, watu wakatukataa. Tulikuwa masikini, watu wakatutenga. Wengine walituchafua bila sababu, lakini hatujambo, tuko salama. Yesu wetu mwema katuhurumia, ametuvua mavazi ya aibu, ametuvalisha Yesu vazi la heshima. Hatujambo, tuko salama. Ametuvusha bahari kwa miguu yetu, hatujambo, tuko salama. Hatujambo, wainame wainuke, na wala maadui hawatasherekea kushindwa kwetu. Iyo mama,
Sasa mwacheni Recho nafasi hapo. Maana sasa mmenizuia na mtangazaji. Akae vizuri, mpangeni vizuri naye hapo penye. Hawa wanatuheshimisha. Kwa hiyo tangazo la pili, kwa sababu walitangazwa pale Dodoma tarehe 1, na sisi hapa kwa kuwa Recho ni binti yetu, tumeona ni vema tuje tumtangaze na hapa kanisani. Kwa hiyo natangaza rasmi kwamba kuanzia sasa, leo tarehe ya leo, kwa kanisa letu la TAG hapa Makambako.
Jofrey na Recho ni mtu na mchumba wake. Kwa hiyo Recho amepata mchumba.
kama Mungu nani?
Amen. Asante Recho, kwanza napokea zawadi taratibu. Anapokea zawadi taratibu Recho hapa. Asante sana. Asante sana mama zake, washirika wenzake wanampa mkono wa shukurani Recho. Sasa
Baba Recho wameshukuru sana kwa heshima ulioiheshimisha kanisa. Nyinyi mabinti Ndio maana unaona nimekugeukia Recho, nimeacha Jofrey. Nyinyi mna majaribu makubwa.
Sasa Recho, unapokuwa umefikia kwenye hatua hii ni baraka. Mwanangu, Mungu akubariki.
Amina, amina, amina.
Mungu akutie nguvu. Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe, maana nyinyi kila kona unayopita, huyu anapiga muruzi, huyu anapiga honi, huyu anafanya hivi, lakini wewe Recho ulikaza macho kwa Bwana.
Amen.
Ukasema na msubiri Mungu.
Amen.
Yeye ndiye atakayetoa majibu. Sio wote wenye honi na miruzi ndio Bwana alikupa. Bwana alikuandalia Jofrey.
Amen.
Kwamba na Recho kwa namna hii, Mungu aliye juu mbinguni akubariki sana.
Amen. Amen.
Mimi naomba tena kwa ajili yao. Pigeni magoti hapo. Piga magoti kabisa. Niweze kuomba. Wazee njoni hapa sasa hapa. Nataka tuwakabidhi mikononi mwa Bwana wakati wako kwenye prosesi hii inayoendelea mpaka siku ya harusi yao. Bwana aendelee kuwalinda, Bwana watokee, Bwana afanikishe mipango yote, Bwana afanikishe hatua zote mpaka siku ya mwisho. Bwana aendelee kuwalinda. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Bwana wa uweza, muumba mbingu na nchi, wewe ambaye ni yeye yule jana na hata milele, vijana wetu wameanza safari ya uchumba ambao wanaanza nayo na kisha ndoa. Bwana, naomba mkono wako uwe pamoja nao, uweza wako uwe pamoja nao. Safari hii ikawa ya baraka, safari hii ikawa ya ushindi, safari hii Bwana kawe pamoja nao. Mipango yote ya shetani shindwe kwa jina la Yesu. Kila lolote ambalo adui atakusudia shindwe kwa jina la Yesu. Bali Bwana uweza na nguvu kawe pamoja nao, kawaponye, ukawalinde kwa jina la Yesu. Epusha kila chochote cha kukosesha amani ndani ya maisha yao, bali Bwana ushindi wako, nguvu yako ndikaendelee kuwa pamoja nao kwa jina la Yesu. Na waweka mikononi mwako, naomba nguvu na uweza ziendelee kuwa pamoja nao. Amen.
Kumjua Bwana kwa maombi na kusoma neno na kunyenyekea mbele zake. Kumjua Bwana kwa maombi na kusoma neno na kunyenyekea mbele zake.
Hivyo mwenendo wetu uwe imara kama ipasavyo Injili. Hivyo mwenendo wetu uwe imara kama ipasavyo Injili.
Tusifatishe namna ya dunia hii,
Tupambane tung'ang'ane,
tupambane tung'ang'ane kumjua Mungu.
tusifatishe namna ya dunia hii.
Tusifatishe namna ya dunia hii,
Tupambane, tupambane, tupambane,
tupambane tung'ang'ane kumjua Mungu.
mioyo yetu
Mioyo yetu itulie kwa Bwana, kwa Bwana, maana yeye ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri.
kwa Bwana, kwa Bwana.
Tumche yeye Bwana, maana yeye ni chanzo cha maarifa. Tumche yeye Bwana, maana yeye ni chanzo cha maarifa.
Kumjua Bwana kwa maombi na kusoma neno na kunyenyekea mbele zake. Kumjua Bwana kwa maombi na kusoma neno na kunyenyekea mbele zake.
Hivyo mwenendo wetu uwe imara kama ipasavyo Injili. Hivyo mwenendo wetu uwe imara kama ipasavyo Injili.
Muweke namba moja ofisini kwako, mweke namba moja kazini kwako, mweke namba moja.
Asante sana. Unaona Recho wanakupenda, umeshinda.
Kazana kumjua, kumjua neno lake, kulijua, kulijua.
Wanakupenda wenzako Recho. Asante sana.
Kazana kumjua, kumjua
Asante sana.
Kazini kwako mweke namba moja. Kazini kwako mweke namba moja.
Naomba Jofrey na Recho endeleeni kumheshimu Mungu.
Kazana kumjua, kumjua. Neno lake kulijua, kulijua.
Na tunapokuwa tumetangaza uchumba namna hii,
Kazana kumjua, kumjua.
epukeni sana mahusiano ya karibu.
Neno lake kulijua, kulijua.
Hayatakiwi sana.
Maana anasema wamtafutao kwa bidii watamuona.
Hayatakiwi sana. Muendelee kumheshimu. Tunachowaombea, muendelee kumheshimu Mungu mpaka itakapofika.
Wamtafutao kwa bidii watamuona.
Jamani, harusi yao iko tarehe 27 mwezi wa 9. Kwa hiyo tarehe 27 mwezi wa 9 nakwambia ni baraka pale Dodoma. Kwa hiyo anza kujipanga, anza kuweka mazingira mazuri. Tarehe 27 mwezi wa 9 pale Dodoma, Recho anakabidhiwa kifaa chake na Jofrey anakabidhiwa kifaa chake. Mambo yanakuwa sawa. Mungu aliye mbinguni awabariki sana. Sasa tukakae.
Kama mvua